Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ninayo imani kwamba umekuwa na siku njema msikilizaji, popote unapotegea sikio idhaa hii. Imetimia saa 12 jioni Afrika ya Mashariki, ambayo ni saa 11 huko Afrika ya Kati. Hapo Ujerumani bado ni saa 10. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia studioni, huko nami Daniel Kakuba.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Urusi yazishutumu Marekani na Ukraine kwa kupuuza mashaka yake baada ya ziara ya Rais Zelensky wa Ukraine mjini Washington. Wanawake kwa mara ya kwanza waandamana hadharani mjini Kabul nchini Afghanistan kupinga marufuku ya kuwazuia kujiunga na elimu ya chuo kikuu. Na aliyekuwa makamu wa rais wa bunge la Ulaya Eva Kaili akanusha tuhuma za kuhusika na rushwa. Habari kamili. Moscow. Urusi leo imezishutumu Ukraine na Marekani kwa kushindwa kuzingatia wasiwasi wa nchi hiyo baada ya Rais Volodymyr Zelensky kufanya ziara ya kihistoria mjini Washington. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi habari wanasikitishwa kuona mpaka sasa sio Rais Joe Biden wala Zelensky aliyetoa maneno machache ambayo yanaweza kutafsiriwa na Urusi kwamba upo utayari wa mashaka yake kusikilizwa. Rais Zelensky wa Ukraine alipokelewa kwa shauku kubwa nchini Marekani na Rais Biden akatoa kiasi dola bilioni 1.8 za msaada wa ziada wa kijeshi kuelekea Ukraine, na kwa mara ya kwanza msaada huo ukajumuisha mfumo wa ulinzi wa anga aina ya Patriot. Ziara ya Zelensky ilifanyika saa chache baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kutangaza nchi yake itaendelea mwaka ujao kujiimarisha kijeshi na uwezo wa vikosi vyake vinavyohusika na silaha za nyuklia. Kabul. Wanawake chungu nzima wamekusanyika nje ya chuo kikuu cha Kabul nchini Afghanistan hii leo kupinga uamuzi wa kuwazuia wanawake kujiunga na elimu ya chuo kikuu nchini humo. Hatua ya wanawake hao ndiyo ya mwanzo ya maandamano makubwa ya hadhara katika mji huo tangu Taliban ilipotangaza uamuzi wake wa kufunga vyuo vikuu vya wanafunzi wa kike. Hali ya usalama imeongezwa katika mji huo ndani ya kipindi cha siku kadhaa, ikiwemo kwenye vyuo vikuu. Uamuzi huo wa Taliban umekosolewa na jumuiya ya kimataifa pamoja na Saudi Arabia na Uturuki ambazo ni nchi kubwa za Kiislamu. Brussels. Aliyekuwa makamu wa rais wa bunge la Ulaya Eva Kaili amesema hana hatia kuhusiana na tuhuma zinazomkabili za kuhusika na vitendo vya rushwa katika sakata la kupokea fedha na hisani kutoka Qatar. Kaili ambaye pia ni mbunge wa Ugiriki katika bunge la Ulaya ametoa msimamo wake huo kupitia wakili wake Michalis Dimitrakopoulos kufuatia kikao cha mahakama kilichofanyika leo mjini Brussels. Mahakama inatarajiwa baadaye leo kutoa uamuzi ikiwa Kaili mwenye umri wa miaka 44 anapaswa kubakia kizuizini au la. Alikamatwa na kuzuiliwa na polisi ya Ubelgiji Disemba 9 na siku mbili baadaye akakamatwa rasmi. Bunge la Ulaya limemvua wadhifa wa makamu wa rais wa bunge hilo. Ankara. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema uamuzi wa mahakama ya Sweden wa kutomrudisha nchini Uturuki mtu anayetakiwa kwa tuhuma za kuhusishwa na jaribio la mapinduzi la mwaka 2016 umeharibu mazingira mazuri yaliyokuwepo katika mazungumzo kuhusu suala la Sweden kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO. Cavusoglu amesema Uturuki inatambua hatua zilizochukuliwa na Sweden hadi sasa kupata uungaji mkono wa kujiunga na NATO, lakini bado haijafikia hata nusu ya kutimiza ahadi ilizotoa kupata uungaji mkono wa Uturuki. Akizungumza kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na mwenzake wa Sweden Tobias Billstrom, Cavusoglu amesema serikali ya Uturuki bado inasubiri kuona hatua thabiti zinachukuliwa katika kurudishwa nchini humo watuhumiwa wanaotakiwa na nchi hiyo pamoja na mali zao kuzuiliwa. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Yerevan.
Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan ameishutumu Urusi kwa kushindwa kutimiza wajibu wake wa kuweka amani katika jimbo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh lililoko Azerbaijan. Kiongozi huyo wa Armenia akizungumza mjini Yerevan amesema ujumbe wa amani wa Urusi hautekelezi majukumu yake ya kusimamia barabara ya Lachin, ingawa madai hayo yamepingwa na serikali ya Urusi. Siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu Pashinyan aliandika ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter akisema huduma za afya huenda zikaporomoka katika jimbo la Nagorno-Karabakh ambalo limefungwa na wanajeshi wa Azerbaijan. Kwa mujibu wa Pashinyan, barabara pekee ya kuliunganisha eneo hilo imefungwa kwa siku 8 sasa. Wa Armenia kiasi 120,000 wanaishi kwenye eneo hilo ambalo ni sehemu ya Azerbaijan kwa mujibu wa sheria ya kimataifa, na wanategemea barabara hiyo ya Lachin kuingia upande wa Armenia. New Delhi. Makamanda wa kijeshi wa India na China wamekutana kwa mara nyingine kujaribu kumaliza mkwamo wa zaidi ya miaka 2 baina ya wanajeshi wa mataifa hayo mawili katika eneo la mpaka linalozozaniwa. Mvutano huo ulisababisha mapigano ya umwagikaji mkubwa wa damu mnamo mwaka 2020. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya India imesema duru ya 17 ya mazungumzo hayo ilifanyika katika mpaka wa Chushul Moldo upande wa China siku ya Jumanne, ingawa haikutoa maelezo yote kuhusu ikiwa yamefikiwa makubaliano yote ya kumaliza mkwamo uliopo. Aidha, China nayo pia haijatoa tamko lolote. Hata hivyo, mkutano huo wa makamanda wa kijeshi wa India na China unatarajiwa kupunguza mivutano baada ya kutokea mapigano baina ya wanajeshi wa pande hizo mbili katika jimbo la Arunachal Pradesh upande wa India chini ya wiki 2 zilizopita. Bangkok. Thailand leo imeandaa mkutano wa kikanda wa kujadili mgogoro wa Myanmar, nchi inayoongozwa na jeshi. Duru za serikali zinasema mkutano huo umehudhuriwa na baadhi ya viongozi wa kimataifa na mawaziri wengi wa utawala wa kijeshi wa Myanmar, lakini viongozi muhimu kutoka jumuiya ya nchi za kusini mashariki mwa Asia, ASEAN, hawakushiriki. Malaysia, Ufilipino, Indonesia na Singapore ambazo ni wakosoaji wakubwa wa utawala huo wa kijeshi wa Myanmar katika jumuiya ya ASEAN hawakuwakilishwa. Mwenyeji wa mkutano huo Thailand haikutangaza hadharani juu ya kufanyika mkutano huo. Jumuiya hiyo ya ASEAN yenye wanachama 10 imekuwa ikishuhudia mvutano wa ndani kwa ndani kuhusu suala la kushirikiana na utawala wa kijeshi wa Myanmar uliotoa kwa nguvu madaraka Februari mosi mwaka jana na kuitumbukiza nchi hiyo katika mgogoro wa kisiasa na kiuchumi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za dunia iliyokujia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.